Long time no see, ndivyo ambavyo wanazungumza kwa lugha ya Kimombo. Umekuwa ni wakati mrefu sana mimi na nyinyi hatujakutana katika dakika 90. Karibu tena, mimi ni Moses Mohamed na tuko tayari hapa kukuchambulia mengi ya kimichezo, ikiwa leo hii tutangazia yale ambayo ni ya ndani lakini pia ya kimataifa. Na studioni niko na wachambuzi watatu, wataalamu wa soka, wachambuzi ambao wanafahamu mambo kwa kina, lakini pia ni waandamizi katika eneo hilo. Namzungumzia Charles Abel, niko naye hapa Abdullah Mkeyenge, sambamba naye Michael Yera. Wewe umeshaingia katika kundi la waandamizi?
Bado sijafikia huko.
Bado
Ila
Ah, bado sana.
hujafikia.
ndio bado.
Safari ndefu mno.
Safari ndefu mno.
Nawaheshimu sana waandamizi, lakini kwa sababu nipo nao naamini taratibu, yes, na napata
Unajifunza eh?
Anapata pata anapata pata
vitu. Yani
Anapata
vitu.
unajua raha ya kukaa sehemu kama hii ni kwamba kuna muda unasikiliza waandamizi unasema yes, kumbe kuna sehemu inabidi nifikie.
eh? Okay.
Naamini itafika.
Basi sawa, mimi niseme kwamba karibuni tena katika dakika 90.
Asante sana.
Asante.
Na imekuwa ni wiki ambayo kimsingi kama nilivyotangulia kusema awali ina masuala ambayo ni ya ndani lakini pia ya kimataifa. Tumeiona Tanzania ikiondolewa katika kuwania nafasi ya kushiriki CHAN, tumepigwa nje ndani. Bwana
Vipi?
Kuna kupigwa na kupigwa nje ndani
kupigwa nje ndani, unajua. Sisi tumepigwa nje ndani.
Hivi story ni sisi kupigwa au wale kutupiga?
Yaani ukisema sisi kupigwa, okay, yani katika eneo la story. Swali hilo ngoja tuliache kwa ajili ya siku ya kurasa. Au Charles unasemaje?
Hata hapa, hata sasa hivi unaingia bado na story.
Hata hapa. Sawa, tutaliangalia hilo kuhusiana na Tanzania kutolewa na Uganda katika kuwania kufuzu kushiriki michuano ya CHAN. Tulipoteza kwa kufungwa 1-0 hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na tukaenda Uganda kule tukapata kipigo, siwezi kusema kitakatifu, lakini mabao 3-0 hakikuwa kipigo kidogo kwetu. Simba Sports Club ilicheza mchezo wa kimataifa kwa upande wa michezo ile ya kirafiki. Na tuanzie hapo katika upande huu wa Simba. Abdullah Mkeyenge, Simba walicheza na Arta Solar wakapoteza kwa goli 1-0. Kucheza asubuhi, kucheza katika uwanja wa Uhuru ndiko ambako kumewafanya Simba wamepoteza ule mchezo. Ama kufiwa.
Mimi siamini vitu vyote kwa sababu tofauti ni moja. Hizi mechi za kucheza saa 4 asubuhi au saa 6 ama saa 8 ni mechi ambazo timu zetu huwa zinafanya sana, lakini zinakuwa ni mageti yani yamefungwa, watu mashabiki hawaji, unajua wanaita close match
Closed.
au window.
au indoor, yani watu hawapo. Kwa hiyo kwangu mimi sishtuki, labda kwa mshabiki ambaye hajui kama Simba ama timu nyingine zinacheza muda huo, labda ndo nimwambie timu zetu huwa zinacheza sana mechi za namna hii. Kinacholeta tofauti labda ni haya matokeo ambayo kwenye mechi za kirafiki walimu ndio huwa utazama kitu gani anataka katika mchezo huu, na ndio maana unaweza kuona baadhi ya mechi labda kama tuona Simba ilivyokuwa Sudani, mechi ya mwisho alicheza na Al Hilal wenyeji, tulimuona Peter Banda akicheza namba 6.
Ndio. Ndio.
Labda mwalimu yani kipa anachokitafuta, labda utabadilisha watu position, mchezo huu tucheze vipi? Kwa sijui, labda katika level za kishabiki, shabiki anaweza akajisikia vibaya, timu yake imefungwa, na hata wapinzani wanaweza kawashangilia kushinda hiyo mechi, lakini kwa maana mwalimu na benchi la ufundi kiujumla wanafurahia mechi za namna ile, kwa sababu ni mechi ambayo inaonyesha labda Michael katika eneo hili hafai, kwa sababu hauwezi kwenda kumtumia kwenye mechi ya mashindano.
Imepoteza.
Ziko mechi za kirafiki ama ziko mechi ambazo maiza wenyewe kwa wenyewe. Chazi anaweza kafiti eneo gani, Mkenge eneo gani, Moze hivyo. Kwa hiyo kwangu mimi ni kitu kizuri na ni faida kubwa kwa Simba.
Sawa, Charles, tuangalie mchezo huu sasa kiufundi katika kuelekea kwenye michuano ya kimataifa. Tunafikiri kwamba Simba walikuwa na kipimo pengine kizuri kuelekea katika michuano ya kimataifa kwa kucheza na Arta Solar kabla ya kwenda kutazama ile michezo kule ya walioshiriki nchini Sudan.
Arta Solar ni kipimo kizuri kwa Simba kwa sababu kwanza inaundwa na wachezaji wenye experience, wachezaji ambao wamecheza mpira katika level ya juu duniani, watu kama kina Solomon Kalou, kina Alex Song, wapo kina Tadeo Lwanga, wengine ambao hawakufika huko katika level hizo, lakini wana experience ya mashine ya kina Kameni hawajafika katika level hizo za kina Song, lakini mtu kama Lwanga ameshacheza katika level kubwa, kacheza Egypt, ligi kuu ya Misri.
Ukina Carlos Idris Kameni.
Kwa hiyo unapocheza na timu kama hii, Mimi sitaki niende mbali sana na alichokisema Mkenge kwamba hizi ni mechi ambazo mwalimu anahitaji kuona kile ambacho nimekifanyisha mazoezini kimeingiaje kwa wachezaji wangu, na ndio maana unaweza ukaona kuna wakati Brazil anajiandaa kucheza kombe la dunia anakuja kucheza na Taifa Stars. Kuna wakati Brazil hao wao Brazil ile ambayo ilikuwa ilichukua ubingwa 2012 ilienda kucheza na Venezuela, nadhani kuna taifa moja ambalo sio zuri kimpira, wakaja kushinda goli 3 tu. Lakini baadaye mwalimu anaulizwa anasema lengo langu lilikuwa ni kuona flow ya timu. Kwa hiyo unapocheza na timu kama Alta Solar inakupa kitu fulani ambacho unaweza kukisimamia kuelekea katika mchezo dhidi ya Nyasa Big Bullets. Kwa sababu ukiangalia klasi ya Nyasa Big Bullets na Alta Solar haitofautiani sana, kwa sababu ni timu ambazo zote aina ya mpira ambazo wanacheza ni aina ya mpira ule, yani mpira ambao hautofautiani sana, kwa sababu na pia hata experience yao katika mashindano ya kimataifa bado hawajawa na daraja kubwa kulinganisha na Simba.
Michael, wewe mtazamo wako uko vipi? Na iwapo kama unakubaliana na wachambuzi wenzako kwamba Alta Solar walikuwa ni kipimo kizuri kwa Simba, unafikiri kocha alikuwa anataka kuona nini kutoka katika kile kikosi ambacho amekipanga?
Ya Simba alikuwa anacheza ile mechi wakiwa wanakosa wachezaji wao wa kikosi cha kwanza wengi.
Ndio.
Wale ambao walikuwa timu ya taifa, automatically mchezaji anakuwa timu ya taifa anakuwa na nafasi kubwa ya kwanza kwenye kikosi cha kwake kwa maana ya Simba. Lakini pia kuna wachezaji wengine ambao walikuwa wanakosekana kwenye ile mchezo. Kwa hiyo ile uwepo wale wachezaji ambao walikuwa hawapati sana nafasi na wanatumika kwenye ile mchezo, maana yake ni kwamba mwalimu anaona mtu gani ambaye anaweza kawa ziada. Yaani kwamba naweza nikawa na kikosi changu cha kwanza, lakini hawa ambao wamebakia bado pia wanaweza kaingia kwenye kikosi. Kwa hiyo kilikuwa ni moja kati ya kitu ambacho kilikuwa ni kizuri kwa mwalimu, kwa maana ya kuona kwamba nikiwatoa wale ambao ni wachezaji tegemezi kwenye kikosi changu, kwa sababu kila timu lazima ina kikosi cha kwanza, hawa ambao wanabakia kuna kitu gani ambacho anaweza kanipa. Lakini pia ukiangalia kwenye ule mchezo kuna wachezaji ambao unaweza kusema hata nafasi imebadilika kama ambavyo Dula amesema kuhusiana na Peter Banda amebadilishwa kule, lakini pia kwenye mchezo ambao ulichezwa Uhuru kwenye mechi dhidi ya Alta Solar, Kapama alirudi kwenye ile nafasi ya namba 5 wakati ambao alicheza kama defender, lakini kuna muda unaweza kumtumia kama kiungo. Uliona jinsi ambavyo alifanya kazi kwenye ile eneo. Kwa unaweza kuona kuna advantage kubwa ambayo Simba wao walipata kwa ujumla wake, na hata ile kucheza pia kwenye ule muda ni kitu kizuri, kwa sababu utaenda mazingira ambayo utacheza kwenye joto kali, unaweza kukutana na jua linawaka kali pia. Kuna muda pia hata hapa Dar es Salaam kuna mechi zinachezwa katika mazingira ambayo jua linakuwa kali. Kwa hiyo ule muda ulikuwa ni muda sahihi, kwa maana kwamba unapima hata ule uvumilivu wa wachezaji kucheza kwenye mazingira kama yale unakuwa aina gani. Lakini pia performance yake either itaongezeka ama itashuka. Lakini pia ni mechi ya kirafiki ambayo kuna muda mechi za kirafiki zinakuwa zina pressure kubwa. Kwa unaweza kuona ule uwezo wa mchezaji pia ku maintain kile ambacho anacho. Lakini kwa mechi kama ile ambayo mashabiki pia walikuwa wengi na ilikuwa Simba ameamua iwe free, maana kila mtu anakuja pale akiwa na imani kwamba timu yangu inakwenda kushinda kwenye hii mechi ya mpira wa miguu. Lakini kuto kupata matokeo ni kitu ambacho kinaumiza, kwa sababu matokeo ambayo hayajawahi kuzoeleka. Yaani hakuna mtu ambaye anazoea matokeo mabaya kwenye mpira wa miguu. Yanaumiza, lakini naamini kwenye benchi wao watakuwa wanaona kwamba kumbe kuna sehemu ambayo anatakiwa kuboresha zaidi ili kwenye mechi ambayo anaenda kucheza huko mbeleni. Wale Alta Solar anacheza mechi za kimataifa, anacheza klabu bingwa barani Afrika na anajiandaa pia na mchezo dhidi ya El Merreikh.
Ndio.
Kwa unaweza kuona kwamba nao pia kuna kitu anakitafuta, wakati ambao Simba naye pia kuna kitu anakitafuta. Wakati ambao Simba wanasema kwamba ana kocha mpya, wana wachezaji wengine wapya kwenye kikosi, ndio wakati ambao timu pia inajitengeneza, na bahati nzuri kwamba timu inajitengeneza wakati ambao mashindano yanaendelea. Kwa hiyo hizi mechi ni muhimu pia kwa upande wa kwao. It's good kwamba wamecheza na wameonyesha kile ambacho anacho kwenye kikosi cha kwao.
Kabla ya kucheza mchezo huo, Simba alikwenda kushiriki kile ambacho kwa hapa Tanzania wenyewe katika mashindano yao walikiita kama Super Cup ya kwao.
Yeah, Super Cup.
Naam, na walipokwenda kule Sudan iliandaliwa na El Hilal. Wakacheza mchezo wa kwanza dhidi ya Asante Kotoko, wakafanikiwa kushinda kwa mabao 4-2. Wakacheza mchezo wa pili wakapoteza kwa goli 1-0. Ni nini hasa ambacho nyinyi kama wachambuzi mmekiona cha tofauti kati ya Simba iliyocheza michezo miwili kule Sudan na Simba ambayo imecheza na Alta Solar hapa nchini?
Kwangu inaanzia kwenye kufungwa, yani kuruhusu, maana kwenye kuruhusu magoli. Simba imecheza michezo miwili ya NBC Premier League haijaruhusu goli. Mechi ya kwanza imeshinda goli 3, mechi ya pili imeshinda goli 2.
Haijaruhusu kufungwa.
Kwa hiyo wana wastani wa katika mechi mbili wana mabao 5 wamefunga, lakini hawajaruhusu goli.
Hawaja concede bado.
Lakini Simba ambayo iliyokwenda kwenye michuano hiyo ya Super Cup Sudani ni Simba ambayo imecheza mechi mbili, imefunga magoli 4, lakini pia imeruhusu kufunga magoli 3. Lakini iko tofauti Tofauti inaanzia kwenye squad, kwa sababu of course ni Simba ni moja as a team na benchi la ufundi na kila kitu, lakini Simba iliyokwenda Sudani kwa maana ya wachezaji, baadhi ya namba ya wachezaji sio ile iliyocheza hapa michezo hiyo miwili ambayo Simba hawajafungwa, kwa sababu katika michezo hiyo miwili ambayo Simba hawajafungwa golini alikuwa Aishi Manula, si ndio?
Ndio. Ndio.
Ambaye muda huu ambao Simba iko Sudani, Aishi Manula alikuwa na majukumu ya timu ya taifa. Tuliona kule magolikipa Dakabwa mdogo ile Feruzi na mwenzake Ali Salum,
Salum.
Ali Salim.
unaona. Pia hata kwenye madefender katika hizo mechi mbili hakuwepo nani Shabalala ambaye katika hizo mechi
Naam.
Kapombe hakuwepo.
ambazo hapa wamecheza unaweza ukaona ni Simba ile ile.
Wote walikuwa naam.
Na hiyo ni na mwalimu kwanza pia anapata advantage kwake. Labda siku tukimkosa Aishi Manula, tukimkosa Shabalala, tukimkosa huyu Kapombe, nini anatakiwa tufanye? Kwa hiyo amewapa nafasi la watu ambao labda ni kama backup ya hawa, lakini wameenda wameruhusu. Lakini bado narudia pale pale kusema kwamba mwalimu amepata kitu katika zile mechi alizocheza kule mbili na moja ya jana na kurejea kwa ligi kuu NBC Premier League.
Charles, kwa namna ulivyotazama wewe ushindi wa mabao 4-2 na kupoteza kwa bao 1-0, kuja kupoteza tena kwa bao jingine 1-0 hapa nchini, unafikiri upana wa kikosi cha Simba unatosheleza kwa klabu ambayo inakwenda kucheza michuano ya kimataifa, ikizingatiwa kwamba wengi wa wachezaji key players wale muhimu ambao mara nyingi huwa wanaanza hawakuwemo katika kucheza kule Sudan pamoja na mchezo wa dhidi ya Alta Solar? Unafikiri kwamba Simba wana kikosi kipana cha kutosheleza kwenye michuano ya kimataifa?
Kuna wakati wanasema namba hazidanganyi.
Ndio.
Na hiki ambacho kimetokea kwa Simba ndio kinatoa ishara kwamba bado kuna shida kubwa katika kikosi cha Simba kwa maana ya ukubwa wa kikosi chake. Unajua upana wa kikosi sio tu kuwa na wachezaji 30 au labda 40 ambao unawatumia katika mashindano. Lakini upana wa kikosi tunaupima kwa quality ya yule anayeanza na yule ambaye anatokea katika benchi. Sasa ukiangalia Simba kuna baadhi ya maeneo, yani katika kikosi chao tu kile ambacho kinaanza bado yana shida. Kwa mfano kama eneo la kiungo mkabaji Simba wana struggle, na tunajaribu kuona hata mechi ya mwisho ya ligi mwalimu alimtumia mchezaji Sadio Kanouté ambaye ni box to box, amemrudisha kucheza kama holding midfielder.
Holding midfielder.
Maana yake eneo hilo pia lina shida kwa anayeanza. Sasa kama huyu anayeanza mwenyewe bado ameshindwa kuperform au labda ameshindwa kuipa kile kitu ambacho timu inahitaji, unategemea nini kwa huyu ambaye haanzi? Maana yake bado naye ana hiyo quality ya chini.
Ana huo udhaifu.
Na ukiangalia sasa hizi mechi tatu, yani nilikuwa najaribu kuongezea kile ambacho ulimuuliza Mkenge. Hizi mechi tatu ambazo amecheza za kimataifa, moja dhidi ya Kotoko, nyingine dhidi ya Al Hilal na nyingine dhidi ya Alta Solar, imeonesha weakness ya Simba ziko wapi. Yaani unajua wakati mwingine sio kwa ubaya, lakini level ya ligi, yani level ya ligi ya ndani wakati mwingine inashindwa kuonesha madhaifu yako yako wapi. Yaani kwa maana kwamba unaweza ukacheza na opponent ambaye anapata nafasi lakini quality ya washambuliaji wake ikashindwa kukuhukumu. Lakini unavyozungumzia katika mashindano ya kimataifa, maana unakutana na watu ambao wako katika level nyingine, mabingwa wa nchi zao, watu ambao wanakwenda kushiriki mashindano ya kimataifa. Maana wana klasi ya wachezaji ambao wanaweza kukuonesha udhaifu wao. Na hicho ndicho ambacho tumekiona. Ukitazama mechi ya Simba na Kagera, ukitazama mechi za Simba na Geita, sio kwamba hizo timu hazikupata nafasi, lakini ile uwezo wao washambuliaji wao kukill mechi, yani kutumia nafasi ambazo zipata ilikuwa uko chini. Lakini unajaribu kuona mechi tatu za kimataifa za kirafiki ambazo Simba amecheza, ameruhusu mabao manne.
Matatu.
Mabao manne. Na Tasola moja na Al Hilal
Aha. Al Hilal.
Kule Sudan na hii
mawili na Kotoko mawili na Sudani mawili. Unajaribu, yani hapo ndo unaweza kuona. Unaweza ukajaji kwamba labda Simba alikuwa anamkosa kipa namba moja, sio na hivi, lakini hii ni timu ambayo unategemea kaenda kwenye mashindano ya kimataifa. Kuna wakati kuna masuala ya kadi, kuna masuala ya majeruhi. Maanake kama wewe ni timu ambayo unajinasibu au tunaamini kwamba unakwenda kuibeba nchi ufike katika level fulani, maanake lazima uwe na wachezaji wa kutoa backup. Ukitazama kikosi cha Simba ambacho kilifika robo finali msimu wa 2018-19, kuna wakati walikuwa na Miss Kapombe, nafasi yake akacheza huyu Zana Coulibaly ambaye
Zana.
Zana kubwa.
baadaye naye alikosekana akatumika Nicolas Gianni ambaye alifiti vizuri, na katika mchezo wao na AS Vita Nicolas Gianni alicheza kama fullback ya kulia ambao ndio walifuzu. Unajaribu kuona walikuwa na mtu kama kina Erasto, akina James Kotei ambao walikuwa wanaweza kufiti katika maeneo mengi, wale akina Mlipili wanaenda wanafiti. Lakini unapocheza mashindano kama haya, mechi kama hizi dhidi ya kina Al Hilal, mechi ambazo pia hata wao na intensity yao sio kubwa, Na bado unaweza kuruhusu magoli, maana yake kuna shida sehemu ambako mwalimu anatakiwa afanye kazi kubwa kwenye kuimprove viwango vya wachezaji wake, angalau kusiwe na gap kubwa.
Michael, tumeshuhudia nafasi zikitolewa kama tulivyokuwa tumeanza mjadala wetu na tumezungumza sana hiyo kwa wachezaji ambao hawakuwa wakianza katika kikosi cha kwanza, pengine katika michezo miwili ya ligi kuu hatujawaona wakicheza Lakini wamepata nafasi katika michezo hii ya kirafiki, na bahati nzuri sana imekuwa ni michezo ya kirafiki ya kimataifa.
Kabisa.
Tunamzungumzia Jimson Mwanuke, tunamzungumzia mtu kama Ali Salim pamoja na Nasoro Juma Kapama. Kwako wewe unafikiri wanaonesha kweli kwamba hawa ni potential, ni watu ambao wanaweza wakaaminiwa na Simba kwa wakati huu?
Ya, mimi kwangu naona kuna kitu ambacho amekifanya. Kwa mfano hao wachezaji ambao umewataja hapo, mtu kama Nasoro Kapama ni mchezaji ambaye katikati kulikuwa na maneno mengi kwamba ni kama kocha amemkataa, hayupo kwenye mpango yake, na kulikuwa na taarifa kama anaweza akatolewa kwa mkopo, lakini dili ikashindikana, yupo bado Simba. Na ukiangalia ni mmoja kati ya wachezaji ambao mimi naamini miongoni mwa wachezaji ambao tumebarikiwa kuwa nao Tanzania, yani wale wachezaji ambao wanaweza kumudu nafasi zaidi ya moja, yeye ni mmoja wapo. Na ukiangalia kwenye mashindano, kwenye hizi mechi tatu, alianza kucheza mechi dhidi ya Asante, alicheza kama kiungo, baadaye akarudi kama defender.
Ndio.
Mechi dhidi ya Al Hilal alicheza pia kama defender, na hii mechi dhidi ya Tasola amecheza kama defender. Kuna vitu ambavyo unaviangalia kwenye miguu yake na kwenye akili yake, unasema yes, huyu ni mchezaji ambaye inawezekana tu alikuwa amekosa muda, lakini pia alikuwa anakosa ile nafasi ya kupata nafasi ya kucheza kwenye kikosi cha Simba. Lakini ukiangalia utulivu wake kwenye akili, jinsi ambavyo miguu yake anairuhusu ifanye kazi ndani ya uwanja, unaona ni mchezaji ambaye ameonyesha kwamba anahitajika kwenye kikosi cha Simba. Na kizuri ni kwamba wakati ambao Simba anahangaika kwenye baadhi ya maeneo, kwa mfano eneo ambalo moja kati ya eneo ambalo Simba pia hata Chaza mligusia ni eneo la kiungo ambalo linaonekana kupata shida. Ukimwangalia jinsi ambavyo anacheza Nasoro, ni mchezaji ambaye anaweza kufiti kwenye maeneo yote. Anaweza kufiti kama mlinzi, lakini pia anaweza kufiti kama kiungo. Na ukiangalia Simba kwa siku za hivi karibuni wameonekana kwenye mechi za ligi wanatumia sana kiungo mmoja, yani kiungo ambaye ni mkabaji awe mmoja tu, tofauti na vile ambavyo tulizoea kuona miaka mitatu hivi wakiwa wanatumia viungo wawili ambao ni wakabaji. Lakini ukiangalia kwenye hizi mechi mbili za ligi ambazo amecheza, ukiangalia mechi ya kwanza kuna muda mwalimu alimwanzisha Kanoti pamoja na Mkude, akamtoa mmoja akambakiza mmoja. Kwenye mechi ya pili ya ligi alicheza Kanoti peke yake. Unaweza kana muelewa mwalimu kama anahitaji kuwa na mtu pale ambaye anaweza kukaba, anaweza kuharibu ile structure ya timu pinzani kwenye eneo la kiungo, lakini pia anaweza kuanzisha haya mashambulizi. Ukimwangalia Nasoro anaweza kupiga pasi vizuri, receiving yake, kila kitu ambacho anakifanya unaona kwamba ni mchezaji ambaye ameonyesha kwamba anaweza akafanya kitu. The same kwa Mwanuke. Mwanuke nafikiri ni mchezaji ambaye nafasi ambayo anacheza ujue inamhukumu. Yaani ile nafasi ya juu kwenye eneo la winga ni eneo ambalo linamhukumu sana. Kwa nini? Kwa sababu ni eneo ambalo wanacheza wachezaji ambao wanaamini. Mwanuke ni mchezaji mzuri, lakini wale wachezaji ambao wanacheza kwenye hizo nafasi ni kama amemzidi quality. Yaani quality yao ni juu, lakini pia hata klasi zao ni kubwa. Ndio maana hata ukiangalia kwenye mechi ambazo anapata nafasi hachezi kule, anacheza kama defender, kitu ambacho kimekuwa converted, yani sio nafasi ambayo ni asili. Hiyo inampa advantage yeye, kwa maana kwamba kule eneo ambalo tulikusajili kwa ajili ya kucheza huko kuna watu ambao wanaonyesha uwezo mkubwa. Utamtaja ukagombania nafasi na Sako, ukagombania nafasi na Peter Banda kwenye ile eneo la juu. Kuna wakati utagombania nafasi na Okra, kuna muda Mei Chama anaweza kapelekwa huko. Kwa hiyo ni sehemu ambayo unaweza kuona ule ubora wa watu ambao kwenye ile eneo, unaweza ukamnyima nafasi. Lakini nafasi ambayo amepewa kwenye kucheza huko kama defender, unaweza kuona kuna kitu ambacho anafanya, japo kuna muda ana miss baadhi ya vitu, lakini unaona kwamba anajaribu kupambana, naamini kama atapata nafasi nyingi zaidi anaweza akawa ni mmoja kati ya watu ambao anaweza kufanya vizuri.
Haya, hiyo ilikuwa ni kuhusiana na Simba Sports Club na michezo yao ile ya kirafiki ambako walipoteza mchezo mmoja kule nchini Sudan dhidi ya wenyeji wao El Hilal kwa kufungwa bao 1-0, lakini wenyewe walitangulia kuwafunga Asante Kotoko kwa ujumla ya mabao 4-2. Wakaja wakapoteza hapa Tanzania mbele ya Alta Sola kwa kufungwa bao 1-0 katika uwanja wa Uhuru. Tuigeukie sasa Taifa Stars ambayo imepoteza tiketi ya kwenda kupambania CHAN kwa kufungwa mara mbili na Uganda, 1-0 hapa katika dimba la Benjamin Mkapa, lakini mabao 3-0 kule Uganda. Charles, Taifa Stars imepoteza mbele ya Uganda kwa kufungwa mabao 4-0 jumla kuu. Stars ilikwama wapi?
Nadhani ukizungumzia kukwama kwa Stars maana yake unazungumzia kwenye uimara wa Uganda. Kwa mtazamo wangu ningeanzia kujibia Uganda walikuwa imara wapi? Yaani katika swali lako hilo hilo, yani ningeanza kuangalia Uganda walikuwa.
Sawa. Sawa.
Baada ya mchezo wa kwanza kulitokea mabadiliko ya benchi la ufundi la Stars.
Ndio.
Na wakati Uganda walipokuja Dar es Salaam kucheza, kuna kama kitu walikificha kwa dakika nyingi za mchezo. Yaani timu ambayo ilionekana inameza mashambulizi ya Stars imekuwa solid katika eneo lao na haikuwa hapa nafasi Taifa Stars kufanya nini? Kutengeneza nafasi za hatari katika lango lao. Na baadaye wakawa wanatumia zaidi counter attack ambazo walikuwa na wako tishio. Baada ya mchezo wa kwanza, unajua Micho ni kocha ambaye asipoisoma timu pinzani, yani pengine miongoni mwa makocha ambao anatumia muda mwingi sana kuifanyia utafiti timu pinzani.
Kazi timu pinzani
Kwa hiyo Micho alicheza na saikolojia ya Taifa Stars kwamba Stars wanakuja Kampala, of course wanakuja kuifungua timu. Yaani vile walivyocheza Dar es Salaam Taifa Stars yani watacheza zaidi ya vile sasa hivi.
hawatocheza hivyo
Yaani sasa hivi watakuja kucheza hata ile nidhamu ya kawaida watu kuwa nayo, kwa sababu wanakuja kutafuta matokeo mazuri ya kufunga zaidi ya mabao.
matokeo
Kwa hiyo kama ni kucheza kwa staili hii, mbinu pekee ya kuweza kuwafanya Stars kuwaadhibu vizuri ni mimi kuingia na mtego ule ambao niliingia nao Dar es Salaam, kwamba kuonekana kwamba nimekubali tena kuyameza mashambulio ya Stars na tucheze kwa staili yetu ile ile.
kwa ruhusu wao wana
Kwa hiyo wakati Stars wanaingia na mentality kwamba tunakwenda kuishambulia Uganda, kwamba unajua tayari wakati mwingine mpira ni mchezo wa kisaikolojia, kwamba unapoingia uwanjani useme kwamba jamani tunakwenda kushambulia Uganda, maana yake unaposhambulia ndio unajiweka katika hatari ya kufungwa, hasa unapokutana na timu ambayo ina wachezaji ambao wanaweza kutumia vizuri nafasi na wachezaji ambao wanajua yani wanajua wanaweza kucheza soka la mbinu zaidi. Kwa hiyo hicho ndio ambacho kilitokea. Stars wamekwenda wamejifungua Kampala, wakafanya mashambulizi ambayo at the end of the day Uganda walikuwa wako solid kuyameza na kufanya counter attack. Na ukiangalia aina mabao ambayo yalifungwa yalikuwa katika mazingira hayo. Stars wanatoka kukosa mabao, Uganda wanakwenda wanafunga mabao.
Uganda wanakwenda wanafunga
Kwa sababu Micho alichokiongeza ni kuwa clinical katika eneo la mwisho, kuwa sharp katika kutumia nafasi, lakini pia kuhakikisha safu yake ya ulinzi inakuwa imara katika kuhakikisha Stars hawaleti madhara kama ambavyo ilikuwa katika mechi ya Dar es Salaam. Kwa hiyo kilichoangusha zaidi Stars ni ukosefu wa nidhamu katika eneo la kujilinda. Hiyo ni changamoto ambayo imetuangusha totally. Asilimia aina mabao yote ambayo Stars walifungwa ni mabao ambayo yalitokana na ukosefu wa nidhamu tu ya kujilinda. Kwa sababu ukiangalia bao la kwanza, of course inawezekana ikaonekana ni faulu dhaifu, lakini lile ni eneo la hatari ambapo faida kubwa anakuwa nayo mpinzani ambaye anakwenda kushambulia. Sikuona logic au sikuona sababu ya mchezaji kucheza faulu katika eneo hilo, kwa sababu tayari mtu ambaye alikuwa anashambulia kulikuwa na ulinzi wa watu takriban watatu wa Taifa Stars ambao walikuwa wanamzunguka yule mtu, maana yake hakuwa na madhara sana. Lakini ukija goli la pili ni mpira ambao mabeki wetu wanasema katika zile amri 10 za mpira, hakikisha unaanza kucheza, yani wewe, yani usimpe nafasi mpinzani kucheza mpira kabla yako, kitu ambacho hakikufanyika. Na bao la tatu Uganda wanapasiana kwa vichwa watu wawili.
kwa vichwa.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kulikuwa na hiyo mentality kwamba tunakwenda kushambulia, wakasahau nidhamu katika eneo la kujilinda, tukapoteza.
Ili swali ni la kiuandamizi, kwa hivyo siwezi kumuuliza Michael Hyera hata kwa nini hili swali. Hili swali nataka nikuulize wewe Abdullah Mkenge. Goalkeeper Tanzania 1, Aishi Manula, nahodha wa kikosi cha Taifa Stars, alikaririwa akisema kwamba wachezaji wenzake walimwambia asiahidi chochote alipozungumza na waandishi wa habari.
Yeah. Kwenye chani
Asiahidi chochote. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba tayari kulishakuwa kuna tayari kulikuwa kuna pressure kubwa kutoka kwa mashabiki, tayari wachezaji walishaona kwamba ahadi yoyote itatuhukumu.
kabla ya mechi ya Uganda.
Tatizo haswa lilikuwa nini?
Of course tunaweza kuanzia hapo kwenye ahadi inaweza kutuhukumu kwa sababu huu mpira mnakutana na wanaume 11 upande huu na wanaume 11 upande huu, kinapigwa. Ukishasema sisi bwana tunaenda Kampala pale St Mary's Stadium sijui Uganda, unajua? Kwa sababu kwanza mnaanza kujitia wenyewe pressure. Yaani majitia pressure sio kuona kichwa.
Sio kwamba inawapeni ari na morali na kujiamini.
Viko, sikiliza Moses, viko vitu ambavyo vinazungumza dressing room. Jamani bwana, sio kweli. Watanzania wamechoka. Unajua? Yaani kila mmoja sasa bwana tupushi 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 tupushi. Ukishatoka nje, waandishi wameweka vitonge vyao hapo, jamani ndugu waandishi wa habari, tunaenda Uganda kwenda kumfunga Mganda.
Ujue wao unajua mashabiki wanaibeba hiyo, wanaondoka nayo, inakuwa deni sasa.
Inakuwa deni.
Inawezekana Aishi kama nahodha hakutaka kuzungumza mbele ya waandishi wa habari, lakini mimi naamini vyumbani, yani kila mmoja zima ndio kumepania, tunaenda kufanya hivi, tunaenda kufanya hivi. Mimi nikwambie Moses, kama kuna sehemu ambazo Uganda alifanikiwa katika mchezo huu wa pili, basi ni katika bao lile la mapema. Dakika ya 13 kwanza mnaingia uwanjani tayari mna mlima ambao mnapaswa kupanda. Dakika ya 13 Jonasi anamkwatua mtu, inakuwa ni penalty.
Penalty.
Yaani mlima unaongezeka, yani kama ilikuwa 2 inakuwa 4. Unajua? Kwa mpaka dakika 15 za kwanza, tazama dakika 13 wanapata tuta. Yaani mnakuwa kazi imeshakuwa kubwa. Ukiwa umewahi kucheza mpira uko uwanjani mle, mnatakiwa mpate goli labda moja ili mlevo uwanja. Mnaingia kwenye muda mwenyewe mnatafuta goli, watu wana
Wanafunga.
Wanafunga goli.
hebu ivae hiyo. Kwa kutokea pale, yani mnakuwa ni mechi kama imeharibika. Mnachokifanya basi, kwa sababu hata hapo hauwezi sana kubaki kwenye game plan. Unajua, kwenye game plan ili ubaki labda kile ambacho mlikuwa mmekipanga mpaka kwa dakika zile. Tayari bwana, sasa hivi tunatakiwa tupate goli moja, mmeshapata goli moja, mnakumbushana bwana, mwalimu alisema game plan yetu tukishapata goli moja tufanyeje?
Mnaanza kukumbuka.
Kwa hiyo mnakuwa mpo na game plan. Lakini dakika ya 13 shehe, mnafunga goli automatically mnatoka kwenye game plan.
Michael, unafikiri tunaweza tukazungumzaje kuhusiana na upya wa benchi la ufundi baada ya kupoteza mchezo wa kwanza dhidi ya Uganda? Ikaonekana kwamba Kim Poulsen pamoja na wasaidizi wake wawapishe wengine wajaribu na wenyewe kusaidia jahazi la Taifa Stars lisizame. Benchi la ufundi jipya linapoingia pale, matokeo ya mwisho tunakwenda tunapoteza kwa kufungwa mabao 3-0. Kulikuwa kuna shida kubwa ama unafikiri kwamba timing ya kwetu sisi ya kubadilisha benchi la ufundi haikuwa sahihi?
Vyote inawezekana vikawa vipo. Yaani timing, lakini pia mimi naamini hawa makocha ambao wameenda kuiongoza timu ya taifa kwenye mchezo dhidi ya Uganda, kuna kitu kwa upande wangu alikiongeza kwenye timu. Unajua mimi kwangu tumecheza mechi tatu za CHAN.
Ndio.
Tumecheza dhidi ya Somalia mara mbili, tumecheza na Uganda hapa.
Somalia
Hii ilikuwa mechi ya nne.
na kule ya nne katika
Yes, mechi ya nne katika hizo mechi za kufuzu kwa ajili ya CHAN.
ya CHAN
Katika mechi zote, mechi ambayo timu ilicheza, yani uchangamfu wa wachezaji, kila mtu kwa na matamanio yale, unasema yes, hapo kuna kitu nakitafuta angalau kwenye mechi dhidi ya Uganda ya pili ambayo tumefungwa goli 3-0.
ya Uganda ya pili kwa 0.
Bad luck, mechi ambayo imeonekana wachezaji walikuwa wanaitaka ndio tumeenda kupoteza kwa idadi kubwa ya magoli. Inaweza nikawa naelewa andamizi kwamba ilikuwa ni mechi ambayo kuna muda tumezidiwa quality. Yaani tunatakiwa tukubali kwamba Uganda alikuwa ametuzidi kwenye quality ya kwao ambao walikuwa nayo, lakini pia mipango ambayo walikuwa nayo.
Uganda
Kuna muda wakati mechi inaendelea, Micho akanasema kwamba sababu ambazo nimezifanya ndio zimeenda kuwaua. Yaani unamuona kabisa kwamba mimi nimetumia akili zangu kwa ajili ya kumaliza hiyo mechi.
kubadilisha kila kitu.
Kwa sababu kuna muda nafanya mabadiliko ambayo yanaenda kutuathiri moja kwa moja. Yanaenda kwenye mechi tayari sisi tunapata hasara kutokana na kile ambacho wao wanakifanya, wao wanapata faida. Kwa hiyo ni mechi ambayo kwenye bench kile ambacho alikifanya, moja kati ya vitu ambavyo mimi nilikuwa naamini kwamba Meck na Hana anaenda kuvifanya kwenye timu. Nilimuona pia Jamhuri Kihwelo akiwa ameambatana na timu. Ni moja kati ya walimu ambao mimi nahusudu sana harakati zao za kuweza kuwapa wachezaji morali. Yaani inapofika swala la kuambia wachezaji bwana, hapa tuna kazi ya kuifanya, hicho ndicho kitu ambacho tutakiwa kifanya kwenye mechi. Lakini pia ukiangalia kwenye mechi ya pili, ni mechi ambayo sisi tulienda tukiwa na lengo kwamba tunaenda kupata goli la mapema ili tuweke kwanza mzani uwe sawa, then baadaye tunaweza tukatafuta jambo lingine, either tulinde twende kwenye mikwaju ya penalti ama tafute goli lingine. Ndio maana utaangalia hata kikosi ambacho kilichaguliwa, watu ambao waliwekwa kwenye kikosi, unasema yes, hawa wanaweza akatupatia kitu. Joe Rafael Bocco unaweza kanaelewa hata ule mpango wa timu jinsi ambavyo ulikuwa unacheza, mipira mingi ilikuwa inatupwa. Yaani mipira mingi ilikuwa inapigwa mpira mirefu. Kwa nini? Kwa sababu ya height ya Bocco. Unaweza kanaelewa kwamba kutokana na height yake anaweza akawa vizuri kwenye kureceive ile mipira na kuweza kuitumia vizuri. Una soap pia kwenye ile washambuliaji. Sasa kuona mwalimu aliamua kwamba tuende na watu wengi ambao wanaweza kuconvert nafasi kuwa magoli, lakini bahati mbaya tumefunga goli mapema likatutoa kwenye reli. Baadaye pia ule mpango wetu wa kutuma mipira mirefu ni kama tulikuwa tumezidiwa na Uganda, wao wanaizuia wanakuja. Kwa tayari tukawa tumekwama kwenye kile ambacho tulikifanya, lakini kwenye bench Sidhani kama wanalawama, yani hawana baya lolote ambalo wamelifanya, kwa sababu muda ambao walikuwa nao ilikuwa ni issue sana kuweza wao kuintroduce zile mbinu zao za kiufundi zaidi.
Lawama yoyote. Mbinu zao
Mbinu ambayo alitumia ni kwa sababu hata hiyo nayo ni mbinu ya mpira, kwamba bwana wachezaji tuwahamasishe, si ndio mbinu hiyo? Huo mpangilio wa wachezaji ndani ya uwanja, si tutachezaje, ni mpango mwingine, lakini hata hiyo ambayo alitumia pia ilikuwa ni sawa. Baada ya quality ndio imetuadhibu, tumeondoshwa na Uganda. Na baada ya mechi kuna kauli moja amenukuliwa kocha wa Uganda akisema kuwafunga Tanzania is just like a habit, yani kutufunga sisi ni kama, yani kama imekuwa tabia, yani kwamba kutufunga sisi wao inaweza sio story tena.
ni tabia tu ya kawaida.
Yani anaweza kachukulia kawaida, amecheza na Tanzania, amewafunga, wanarudi. Ndio maana hata kwenye mechi yenyewe unaona ni kama wao walikuwa wanajua tumewafunga kwenu, mnakuja nyumbani, like tumeshamaliza, yani hamna kitu ambacho mnaweza kututisha. Kwa hiyo labda tunatakiwa turudi tujipange zaidi, kwa sababu mimi naamini haya ndio mashindano ambayo sisi tunatakiwa tucheze mara nyingi zaidi. Yani ni mashindano ambayo sisi tulikuwa tunatakiwa kumiss. Yamechezwa katika misimu 6, sisi tumecheza mara 2, Uganda wenzetu wanaenda mara ya 6 katika mara 7, sio? Waenda mara ya 6, sisi tumeenda mara 2. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba wenzetu ni always wanakwenda kwenye mashindano, wanaweza kupata uzoefu, akapata kila kitu, tofauti na sisi ambavyo tunakwenda mara moja, tunakaa miaka 3, tunaenda tena. Inakuwa ni kitu ambacho tuwezi kutengeneza timu ambayo itakuwa ni bora zaidi.
Na kwa bahati mbaya inawezekana hii ndio ikawa chani ya mwisho kufanyika.
Isifanyike tena.
Kwa hiyo maombi yangu kuna possibility kubwa yakafutwa. Na hiyo ajenda inatakiwa wanataka kuipeleka katika kamati ya dharura ya utendaji ya CAF, yani kwamba kuyafuta mashindano ya CHAN.
Vikao vya kafu. Sawa, hilo tuta Mkenge. Chazi hajasema inafutwa.
Nani mimi kwani nimemkatalia?
Mkenge, sitaki
Sijamkatalia. Sema unajua ukiona mbaya kitu andamizi wasema wanakutana kujadili.
Mkenge mimi Mkenge.
Kikubwa hiyo haipo.
Mkenge.
Imedumu muda mfupi lakini.
Haya bana, hii ni dakika 90. Uko nami hapa Moses Mohamed, wachambuzi wangu hii leo ni Charles Abel, Michael Yera pamoja naye Abdullah Mkenge, na tumeangazia namna ambavyo Taifa Stars imepoteza mara mbili kwa Uganda na tumetolewa katika kinyang'anyiro cha kuwania kufuzu kwa michuano ya CHAN.
Haipo hiyo.
Wakati huo huo, Simba Sports Club na yenyewe tumeiangazia katika michezo yake ile ya kimataifa ya kirafiki kuelekea katika kurejea kwa ligi kuu ya NBC sambamba na michuano ya klabu bingwa barani Afrika ambayo yeye ni mmoja kati ya washiriki. Tunakwenda mapumziko mafupi, tutarejea hapa, bado tuna mengi ya kuangazia katika soka. Hakuna huzuni ambayo huwa inadumu siku zote na hakuna huzuni ambayo unaweza ukaipata tu kutoka katika chanzo kimoja. Tanzania tumeendelea kung'ara kule Afrika Kusini ambako Twiga Stars inaendelea kuipeperusha vyema kabisa bendera ya taifa. Tumeshasahau ya Taifa Stars, hivi sasa tunaangazia yale ya kina dada kule Afrika Kusini. Jamani, poleni kwa Taifa Stars, tuchekelee sasa hivi kwa sababu Twiga Stars imeonyesha kabisa kwamba COSAFA inarudi nalo.
Kule ni kama tunaenda kuchukua tu kikombe chetu tunarudi.
Na ukitaka kujua wale COSAFA, yani wao wenyewe washajua.
Mungu.
Sasa hivi hata baadhi ya peji za COSAFA yani wametengeneza peji maalum ya Twitter ambayo inatoa matokeo kwa Kiswahili. Ya lugha ya Kiswahili inatumika kwenye kuripoti mashindano ya COSAFA.
Hilo ni jambo la mafanikio sana kwa sababu Kiswahili kinaendelea kukita mizizi katika nchi nyingi barani Afrika na zaidi kinapoingia katika soka kwa mfano, kwa sababu sote tunafahamu hapa soka ndio mchezo ambao unafuatiliwa na unashiriki, yani watu wanaushiriki mabilioni ya watu.
Kabisa.
Kwa hiyo Ni jambo ambalo tunaendelea kujivunia na tunajivunia zaidi kwa sababu sisi ni sehemu ya waasisi wa lugha adhimu ya Kiswahili.
Kabisa.
Tuangazie COSAFA. Ushindi wa Twiga Stars wa mabao 3-0 dhidi ya Komoro una maana gani ikiwa tuko katika hizi mbio za kuwania kubakisha taji letu? Chaz,
Unajua mimi naitazama mashindano ya COSAFA sio kwa maana ya taji tu peke yake, kwa sababu kwa maana ya taji tumesha prove kwamba tunaweza tukachukua ubingwa au kuutetea. Lakini unapozungumzia nchi kama Komoro, ni nchi ambazo zinaanza kuibuka katika soka la Afrika. Yaani nchi ambazo zimefanya uwekezaji mkubwa katika soka la vijana pamoja na wanawake, kwa sababu hizi bado hazijawa dominance katika soka la wanaume kwa ngazi ya wakubwa. Kwa hiyo unapocheza na timu kama hizi, ni timu ambazo zinahitaji kitu katika mashindano kama haya. Maana yake wewe unapata nafasi bora ya kuiandaa timu yako. Na Twiga ameingia katika mashindano haya kama sehemu ya maandalizi ya harakati za kuwania kufuzu AFCON zijazo za wanawake. Na lakini pia ukiangalia kikosi cha Twiga kina kundi kubwa, wachezaji takriban 17, wachezaji takriban 10 na kitu ni wachezaji kutoka timu yetu ya taifa ya vijana chini ya miaka 18 ya wanawake, chini ya miaka 17 ya wanawake, Serengeti Girls. Kwa hiyo hii ni sehemu ya kwanza kwenda kuandaa kabla ya kwenda katika mashindano yatakayofanyika India. Kwa hiyo unapopata matokeo kama hayo, kwanza vizuri labda kucheza na timu kama Komoro, unapopata ushindi, maana yake ni zaidi ya kwenye ufundi, una saikolojia, unawajenga wachezaji kuona kwamba ile pressure unakuwa unawapunguza kwamba, lakini timu inapopoteza maana yake pressure inaanza kuingia kwenye timu, hata ufanisi katika kile unachoenda kukifanya unakuwa ni mdogo. Lakini pia huu ni mwendelezo mzuri wa kikosi chetu cha timu ya taifa wanawake, kwa sababu ukiangalia katika kikosi hichi mchezaji senior ni Mwanahamisi Omari, ambaye Mwanahamisi Gaucho amekwenda kwenye mashindano haya ni kama mchezaji ambaye kwa kile ambacho amekufanyia mpira wa wanawake na mahali aliko Morocco, anakwenda kama kwa ajili ya kutuliza, yani anakwenda kuitengeneza ile, yani kama kiongozi kwenye chumba cha kubadilishia nguo.
Gaucho. Sema Boko alivyoenda Uganda.
Yes. Mwanahamisi mchezaji ambaye anakwenda kama mchezaji wa kwenda kwenye chumba cha kubadilishia nguo.
mwandamizi kwenye dressing room
Lakini ukiangalia wachezaji wengi ambao wanacheza katika kikosi cha Twiga ni umri wao bado wengi hawajavuka hata miaka 23. Unazungumzia kina Irene Kisisa, kina Opa Clement. Kwa hiyo wanakuwa ni mwendelezo kwamba tunategemea kwamba tuna Twiga Stars ambayo itakuwa pamoja kwa takriban muda mmoja.
kwa muda mrefu,
Wakati huo huo tunasubiria hawa kina Violet Nicholas, wachezaji kama kina Diana William waanza kupanda sasa kutoka kwenye age ya 18, kama leo wakiwa na umri chini ya miaka 17 tayari tumeshaanza kuwaingiza katika Twiga Stars kama ambavyo tulifanya kwa Irene Kisisa. Maana tuna uhakika wa kuwa na Twiga Stars ya miaka 15 ya wachezaji ambao wanafahamiana vizuri. Kwa hiyo ni jambo zuri na inatengeneza, yani kuwatengenezea ile competitions, yani akili ya mentality ya kushindana inakuwa ni jambo lenye faida kwa timu yetu.
mentality ya Mkenge. Kocha Bakari Shime ametoa ubingwa na sasa hivi tumeanza vizuri kwa ushindi wa mabao 3-0. Siri gani ambayo anaendelea kutuficha sisi ambao tunajifunza, lakini ambayo inaendelea kutunufaisha kupitia kikosi hiki?
Kama kuna sema Bakari amefanikiwa, kwanza ni yani tuseme kukaa hapo muda mrefu, unajua. Na ndio maana unakuta muda mwingi hata timu zetu za wanawake zikipata matatizo, mtu wa kwanza atakuwa atamface yeye pamoja na mabenchi yake ya ufundi yote. Hapo atakuwepo labda kina Edina, kocha wake msaidizi, labda na yule dada Lunyamila yule Esther
Naam.
Esther Chabluma,
Esther Chabluma.
Chabluma, Fatuma Omari kocha magolikipa.
Fatuma Omari yule kocha golikipa.
Mara nyingi sana watu wanawatazama hivi. Kwa hiyo Bakari amefanikiwa kwenye eneo moja. Ndiyo mwalimu ambaye anajua labda timu ya under 20 golikipa wake nani, labda na center wake nani, fullback wake nani, mshambuliaji wake nani. Ndio mwalimu anajua basi under 17 hivyo hivyo mpaka kwenye senior team. Kwa hiyo na sasa hivi ana namba kubwa ya wachezaji, kwa sababu ujue watu wengi wanaizungumza zaidi Taifa Stars au wanaume, kwa maana kuwepo na maingizo ambayo unaweza kusema kina Tipsy Evans, utamtaja kina Sopu, utataja kina Kevin John, utataja vijana wengi kina Pascal Msindo. Lakini kile ambacho nakiona huku kina Pascal Msindo ndicho kilichopo huku. Chaza amewataja wachezaji kina Diana, yuko Enekia Kasonga Lunyamila ambaye juzi mechi ya kwanza amekuwa ni man of the match.
Ndio.
Kuna namba kubwa sana ya wachezaji ambao
Ambaye sasa kwa sababu yeye yuko kule anakuwa ni player of the match.
player of the match. Hata man of the match. Kwa player of the match.
Naam.
Kwa hiyo ana Bakari ana faida ya kuwafahamu wachezaji ukiachana na kundi kubwa, lakini mmoja mmoja. Kwa hiyo tunaenda kwenye tournament hii, tutaenda na huyu huyu atuende naye, na huyu atuende naye kwa sababu mdogo, tutaenda naye kwenye kombe la dunia. Kwa hiyo nadhani hata wachezaji wenyewe hawamuoni kama ize mwalimu, wanamuona kama baba nyumbani, kitu gani tukiwa tufanye, labda wanamuona Bakari kama baba, Edina kama mama. Lazima mfanikiwe. Natazama timu labda ikishindwa kufanikiwa ama ikishindwa kufikia target. Mimi nishaiona timu sio mara moja wala mara mbili. Watu wanalia. Yaani wachezaji wenyewe wanalia. Kwa hiyo unaweza kuona kitu gani ambacho kipo. Ile ni spirit. Mtu hawezi kulia hivi hivi. Yaani akiwa mmefungwa, kwa sababu unaona watu wengine wanafungwa, bwana baridi tu mwanangu anaondoka. Lakini watu wanalia watoto. Yaani timu ikishindwa kufikia target kwenye mchezo fulani, watu wanalia. Kwa hiyo kwangu mimi naona Bakari amefanikiwa katika eneo hilo kwamba amekaa muda mrefu na anawajua wachezaji kwa maana ya kundi na pia hata mmoja mmoja.
Na pia hata mmoja mmoja. Michael, japo kwa uchache, unafikiri spirit kubwa ambayo Mkenge ametoka kuizungumza inatokana pia na motisha ambayo Rais Samia Suluhu Hassan amekuwa akiiweka katika eneo la michezo, na hususan utakumbuka baada ya mabinti hawa kufanikiwa kutwaa ubingwa huu ambao wanaotetea hivi sasa, aliwaita Ikulu akawapongeza na kuna zawadi wakapata. Unafikiri imekuwa ni motisha kiasi gani, kiasi ambacho sasa tunaweza tukasema kwamba tuna uwezo wa kutwaa na ubingwa huu wa sasa hivi?
Yes, ni moja kati ya vitu ambavyo vimeongezea kitu. Yaani rais hakukutani naye tu kirahisi rahisi. Yaani lazima ufanye jambo na ukutane naye. Kwa hiyo kwenda kuonana na Mheshimiwa Rais ni moja kati ya vitu ambavyo vimewaboost, na wenyewe wanajua kwamba sisi ni moja kati ya watu ambao tuna thamani katika ile taifa, na wanapokwenda kule automatically ni wanakwenda kama taifa la Tanzania. Kwa hiyo kuna kitu ambacho wanakwenda kukifanya kwenye mashindano na wanajua kwamba tunakwenda kuliwakilisha taifa la Tanzania, lakini pia ukiweka kando swala hilo la kuliwakilisha taifa ni kwamba wao wenyewe pia wanaweza wakaitumia hiyo kama platform, kwa sababu ni mashindano ambayo yanatizamwa na watu wengi. Mtu anaweza akaenda akaangalia ukapata nafasi ya kwenda nje, kwa sababu tunajua sasa hivi kuna wachezaji ambao wanacheza nje kutoka Tanzania wanakwenda. Kwa hiyo ni moja kati ya sehemu ambayo unaweza kupata hicho kitu, lakini pia unapata uzoefu kwa sababu unaenda kukutana na wachezaji ambao wameshakuwa na viwango vya juu. Unaenda kukutana na South Africa, Banyana Banyana. Banyana wametoka kuchukua ubingwa wa AFCON Morocco, unaenda kukutana nao kule, maana kuna kitu utakipata tu. Yaani hawezi akacheza sana yule ambaye unacheza naye locally. Unaenda kucheza dhidi ya Zambia, moja kati ya mataifa ambayo yamejipambanua vizuri kwenye soka la wanawake. Unaenda kukutana na wale kina Banda kwa mfano. Yes, ni mchezaji ambaye ni mkubwa, kwa hiyo automatically unaenda kupata kitu kikubwa pia. Lakini ukiangalia pia kwa ujumla wake, mimi nafikiri pia hata TFF wanatakiwa kupongezwa kwa maana ya kwa support, yani wanatoa support ya asilimia, tuseme asilimia kubwa kwenye soka la wanawake. Ndio maana naona hata maboresho kwenye ligi za wanawake sasa hivi Tanzania inawezekana kwenye huu ukanda wetu ndio timu ambayo ina ligi ya wanawake kwenye kila daraja. Ina ligi ya wanawake kwenye ngazi ya wilaya, kuna ligi ya wanawake ngazi ya mkoa kama ambavyo sasa hivi inachezwa Mwanza kwenye ligi ya mikoa, yani wale mabingwa mikoa wanacheza Mwanza sasa hivi wanatafuta hiyo nafasi.
Kanda
Wengine wanaenda kucheza ligi daraja la kwanza kituo kipo Dodoma, sio kama unaelewa. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kuna kitu ambacho kimeshatengenezwa kwenye system kwamba utatoka hapa utaenda ligi daraja la kwanza, utapambana uende Premier League. Ukienda Premier League kuna vitu ambavyo pia unakuwa supported. Kwa hiyo unaweza kuona hivi vyote kiviunganisha pamoja na yale ambayo Mama Samia ameyafanya, unaweza kuona kuna kitu ambacho tumeshakipiga hatua. Kwa hiyo mimi naamini kwenye soka la wanawake ndio eneo ambalo unaweza kuona huku kuna matatizo mengi, lakini ukifika huko angalau unasema da, alhamdulillah huku nimepata
faraja inakuja.
Na kwa kuongezea hapo aliposema Michael, rais sawa, rais alivyowaita wale Twiga Stars na aliwatambua kwa majina baadhi ya wachezaji, golikipa Zubeda Mgunda, Amina Bilali kapteni, na Fatuma Isa yule mchezaji wa Simba anayevani ana
Kifupi tu, Twiga Stars. Fatu Densa,
fit dancer.
Fetlensa ya.
Fatu Densa.
Kwa hiyo sio kitu kidogo, ujue rais kukutambua wewe unaitwa Abduli Mkenge.
Sio kitu rahisi.
Ukitaka kuliona ugumu wa hilo muulizeni Peter Tino. Siku moja aliitwa Ikulu pale na hayati Rais Magufuli. Wewe mtafute Peter Tino muulize, rais amekokea mkono hivi, anakwambia Peter Tino vipi?
Usitake kunikumbusha kisa ambacho huwa tunafurahi mara nyingi sana. Sasa hivi rafiki yetu Florian Kaijage yuko BBC.
We nani? Mimi Azam.
Hicho kimekuwa ni kisa maarufu sana ambacho huwa tumekuwa tukifurahia. Kaijage wakati ule alikutana na hayati Dr. Magufuli katika moja katika zile dhifa za pale Ikulu. Kwa hiyo wakati Kaijage anafanya kuripoti, hakujua kama rais anakuja nyuma yake. Kwa hiyo rais alikuja akamshika bega na kumuuliza, wewe nani?
Mama yangu.
Kaijage alipogeuka na kukutana uso kwa uso na Rais Magufuli akamwambia mimi Azam TV.
Na kipindi kile ndo chuma ndo kulikuwa kinaingia ingia madarakani, ile moto wake ulikuwa
Ashaenda bandarini huko, ashatoka huko, kutana naye sasa.
Haya bwana, hayo yote ni furaha hiyo kutokana na michezo na namna ambavyo Twiga Stars inavyoendelea kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania kule Afrika Kusini katika michuano ile ya COSAFA.
Mchezo wa rais.
Tunawatakia kila la heri huko, muweze kutetea ubingwa huo, kwa sababu nyinyi ndio sababu ya hii furaha na kuyakumbuka yote yale mpaka yale ambayo yalimkuta mwenzetu Florian Kaijage. Tuiangazie sasa raundi ya tatu ya NBC Premier League ambayo inatarajia kurejea wiki hii. Tunazungumzia kesho, Dar es Salaam Derby itapigwa. Yanga Sports Club wenyewe watakuwa wenyeji dhidi ya Azam FC Benjamin Mkapa saa 3 za usiku. Kumradhi, saa 1 ya usiku.
Sasa imekuwa Champions League tena hiyo.
Nataka kuifanyia kama Champions League.
Champions League Ulaya hiyo.
Kwa sababu hiyo ratiba ya kesho ninavyojua kwamba ukitoka saa 1 ile kwenda kuangalia Yanga na Azam unaunganisha na UEFA.
Haya. Michael, tunatazama sasa Dar es Salaam Derby. Ni mchezo mgumu kiasi gani kwa timu zote mbili wakati huu ambapo Yanga tayari wenyewe wameshajiandikia ushindi mara mbili, wakati Azam wakipata ushindi mara moja na suluhu moja.
Yes.
Unakwenda kuwa mchezo mgumu kiasi gani ukitazama pia na historia za hivi karibuni za ligi kuu kwa timu hizi mbili?
Mchezo bado ugumu utakuwepo kutokana na ukubwa wa vikosi vya timu zote mbili, kwa maana ya kikosi cha Azam na kikosi cha Young Africans, lakini pia ule ushindani ambao unatokea mara nyingi pindi ambapo wanakutana hawa wawili. Japo kwenye msimu uliopita Yanga msimu uliopita alikuwa bora sana kwa sababu hakuna mtu ambaye alifunga.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza kusema timu nyingi ambazo zilikutana na Yanga msimu uliopita zilipata maumivu. Lakini pia ukiangalia Yanga hawa mechi ya mwisho kufungwa kwenye ligi kuu ndo walifungwa, yani mechi ya ligi kuu walifungwa na Azam FC, goli la Prince Dube.
Naam. Na Azam. Goli la Prince Dube Mpumelelo
Yes, kwa ni mechi fulani ambayo unaweza kusema hawa mara mwisho walifungwa na hawa ambao wanakutana nao siku ya kesho. Kwa hiyo ugumu unakuwepo kuanzia hapo. Lakini since imeshaitwa dabi, yaani ile neno dabi tu tayari ugumu wa mechi utakuwa ni kiwango kikubwa sana. Lakini pia huu ni msimu ambao ndo tumeanza mechi ya raundi ya tatu ambayo inaenda kuchezwa, na ukiangalia malengo ya timu zote mbili, Azam kila siku amekuwa na malengo kama anataka kuchukua ubingwa. Lakini ukiangalia msimu huu ni kama userious umeongezeka kutokana na quality ya wachezaji ambao wamewaleta. Unaweza ukawa unaelewa kwamba sasa msimu Zaka na kauli yake moja anasema ni zamu ya Azam. Yaani msimu ni zamu ya Azam. Azam kufanyaje kuweza kuchukua ubingwa?
kuweza kuazamka.
Yes. Unawezaje kuchukua ubingwa? Moja kati ya vitu ambavyo unaweza vikakufanya ukajipambanua na kujiweka kwenye mazingira ya kuwa wewe ni bingwa, unavyocheza dhidi ya timu ambayo unashindana naye. Yanga naye pia ni title contender. Kwa hiyo unacheza dhidi ya
Sio tu title contender, Yanga ni bingwa mtetezi.
bingwa mtetezi na unamweka pia kwenye hilo kundi. Yes, ni heshima ambayo Young Africans anayo kwamba ni bingwa mtetezi, amechukua ubingwa wa ligi kuu mara nyingi zaidi na hajapoteza kwenye michezo.
Hajapoteza katika michezo ya ligi kuu mpaka leo kuanzia msimu uliopita.
Yes, michezo 30 plus sio kitu kidogo. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba Azam anaenda kucheza dhidi ya Young Africans kwenye hii mechi. Kama kweli wao msimu huu wana lengo la kuhakikisha kwamba wanakuwa nidhamu ya Azam kuweza kupata matokeo mazuri kwenye mechi kama hizi, ndizo mechi ambazo unatakiwa kuonesha ule mwamba wako. Utaenda kushinda kwenye mechi dhidi ya timu zingine ambazo ni za madaraja ya chini, lakini kwenye mechi ambayo mtu ambaye anagombana naye, yani wanasema adui ambaye unamweza usimshirikishe jirani. Yeye mwenyewe kama anaweza kushindana na huyu Yanga basi ashindana naye. The same kwa Young Africans, kwamba unacheza dhidi ya Azam ambaye naye pia mpo naye kwenye mbio za ubingwa, basi nenda uwanjani kashindana naye mwenyewe uweze kupata matokeo ambayo yatakuwa ni mazuri. Kwa mimi kwangu ni mechi ambayo itakuwa ni ngumu, lakini hata ukirudi pia kwenye kikosi, unajua sasa hivi ni rahisi ukasema uchukue combination ile ya wachezaji wa Yanga na wachezaji wa Azam, ni combination yao. Unaweza kukuta kwamba kuna wachezaji watakuwa wanaingia tu pande zote mbili.
Charles, kuondoka kwa Abdulhamid Moalin aliyekuwa kocha mkuu wa klabu ya Azam, ingawa bado ameendelea kusalia Chamazi, ila sio kwa majukumu yale. Kunaweza kukawa kuna athari yoyote kuelekea katika mchezo huu, ingawa ni yeye ndiye ambaye alikuwepo msimu uliopita na alifungwa pale pale Chamazi?
Kwanza nimpe pole Mwalimu Abdi Moalin kwa kuondolewa katika nafasi hiyo. Unajua mwalimu mpaka uongozi unavyoamua hatua ya kumfanyia mabadiliko, maana yake kuna vitu vingi sana yani viko nyuma yake vinahusika, sio tu matokeo.
Vinahusika hapo na
Kwa hiyo inawezekana hata matokeo pia yasiwe sababu ya mwalimu. Timu inaweza ikafanya vizuri na bado mwalimu akaondoka. Sasa ukija kwenye athari ya mchezo wa, yani huu mchezo kuingia, yani ya Azam kuingia wakiwa wamefanya mabadiliko ya benchi la ufundi, Hapo kuna mambo mawili. Kuna faida chanya na asi. Yaani kuna athari chanya na athari asi. Kwanza lazima tufahamu kwamba huyu mwalimu ambaye anakaimu hiyo nafasi ni mwalimu ambaye tayari alishakuwa na timu katika kipindi cha maandalizi ya msimu. Kwa hiyo swala la kuifahamu timu anaifahamu. Anajua madhaifu yako sehemu gani na madhaifu na uimara uko sehemu gani. Na alikuwa ni sehemu ya utekelezaji wa mipango ya nani, ya Abdi Mwalini. Lakini ukumbuke kwamba lazima tuwe wa kweli kwamba profile ya Daniel Cadena ambaye ni mwalimu wa sasa hivi anakaimu na Abdi Mwalini, lazima tuwe wa kweli kwamba Daniel Cadena ana profile kubwa kwa maana ya CV ya nchi anayotoka na hata yani rekodi yake ya ukocha.
Rekodi yake katika kufundisha soka.
Kwa hiyo ni mwalimu ambaye knowledge yake ya kuelewa mpira ni kubwa kuliko hata mwalimu ambaye ameondoka. Kwa hiyo hiyo ni katika yani mtazamo wa kawaida. Lakini ukija kwenye athari ya asi, of course maana yake kuna vitu ambavyo mwalimu ndani ya muda ambao amekaa hajapata muda wa kutosha kuviingiza vitu vingi kwa wachezaji. Zaidi anacheza zaidi na saikolojia ya wachezaji kuelekea katika mchezo huu. Kwa hiyo kulinganisha na Yanga ambao tayari wameshakaa na Nabi muda mrefu na wao timu yao yani hajawa na mabadiliko kwenye upande wa ufundi. Inawezekana mwalimu Daniel Cadena anakaa na mbinu zake ambazo pengine alikuwa anataka kuziimplement kwenye timu, lakini kwa sababu alikuwa ni msaidizi alikuwa anapata changamoto hiyo kuziingiza. Kwa hiyo hapo ni upande wa athari hasi. Lakini ukija kwa upande wa athari chanya, mara nyingi unapokuwa na mabadiliko ya benchi la ufundi kama hivi, kunakuwa na spirit fulani ambayo inajengeka kwa wachezaji kwamba sasa tuko, yani hakuna kikosi cha kwanza. And everybody anaweza akapata nafasi kwenye timu kulingana na performance yake. Yani inakuwa kama umeruhusu sasa.
Umeanza upya
Yani umeanza upya. Kwa hiyo kila mchezaji anaingia kwa spirit kwamba nioneshe kitu ili nijitengenezee CV yangu kwa mwalimu, niendelee kupata nafasi au nipate nafasi katika kikosi cha kwanza. Kwa yule ambaye alikuwa katika kikosi cha kwanza, maana yake anatamani kupambana ili aendelee ku maintain nafasi yake, na kwa yule ambaye alikuwa hapati nafasi anaona kwamba hii ni sehemu ya mimi kuingia katika kikosi cha kwanza kwa sababu mwalimu anakuja ni mpya na anakuja na falsafa mpya. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho pengine inaweza ikawa na faida kwa upande wa Azam.
wa Azam.
Na Michael aliturudisha nyuma, aliturudisha hadi Aprili 25, 2021 ambapo ndo mara ya mwisho Yanga anapoteza katika ligi. Kulikuwa na scenario kama hii. Yanga anacheza na Azam akiwa na mabadiliko ya benchi lake la ufundi. Nabi ndio ulikuwa mchezo wake wa kwanza wa ligi. Azam akateka advantage akaifunga Yanga. Baada ya pale historia ikabadilika. Siku 500 mfululizo wamecheza, yani wamefikisha siku 500 Yanga mpaka kesho bila kupoteza mchezo wote wa ligi kuu. Kwa kutoka pale Yanga kuna kitu walileni. Kwa hiyo hata kwa Azam inawezekana mchezo huu ukawa ni mwanzo mpya ya Azam, ama inawezekana kile ambacho kilitokea kwa Yanga kwamba walipoteza mchezo wa kwanza wakiwa na mwalimu mpya, baada hapo wakananili kikawatokea wao.
Turning point.
Kwa hiyo mimi naona shilingi imesimama kwa sababu ukiangalia hata takwimu ya mechi 10 zilizopita za Azam na Yanga inaonyesha mechi yao ni mechi ambayo inakuwa na ushindani sana, kwa sababu katika mechi 10 Yanga ameshinda 5, Azam ameshinda 4, 1 sare.
Moja suluhu.
Wamefungana goli 18. Mmoja akapata goli 9, mwingine akapata goli 9. Kwa hiyo unaona kabisa mechi yao inakuwa sio ya kitoto.
Mkenge, wewe nataka kwa ufupi sana kuhusiana na hii mechi. Mkenge sijakuuliza bado bwana. Mbona hivi? Au tayari una swali lako unataka?
Ana swali lake anataka kulijibu.
No, yani mimi nataka niongezee tu.
Wewe anataka kulijibu swali ambalo
Na ongezea basi.
Sawa, niambie. Okay, niulize.
Hapana, maliza tu hilo.
Nilichokuwa nataka niseme kwamba hii mechi imekuja wakati mbaya sana kwa Azam kwa sababu
Mimi nataka kwa ufupi ujue.
ndio bado wanajitafuta. Wamecheza mechi mbili, wamepata sare mechi moja, wameshinda mechi moja, wamefanya mabadiliko, wanakutana na Yanga ambayo haina mabadiliko makubwa. Zaidi mchezaji ambao utasema labda katika mchezaji wao mpya ambaye ameingia kwenye kikosi cha kwanza moja kwa moja ni Aziz Ki. Lakini namba kubwa ya wachezaji wa Yanga ni ile tofauti na mechi ya mwisho. Kumbuka mechi ya mwisho Yanga na Azam na Yanga ilichezwa pale Chamazi.
Chamazi.
Unaweza kuona speed tulikuwa nayo wachezaji wa Azam. Unakumbuka nadhani. Sifikiri kama kesho tunaweza tukaona kitu cha namna hiyo kwa sababu ni moja, wana maingizo mengi ya wachezaji wapya. Sasa labda ingechezwa mechi zingechezwa hata mechi 6, 7 hata 10, ingekuja mechi hii ningesema mechi inaenda kuwa labda pale kitaenda kuumana, lakini kwa ninachokiona maingizo ya kina
Usajili mpya wa Azam kwa ujumla bado
usajili mpya kina Tape ambao bado naiona timu bado ipo mgongoni mwa nani yule bwa mdogo
inaanza kujengwa.
Tep Evans.
Tuseme kwamba timu bado inaendelea kujengwa.
Tepsi Evans, inaendelea kujengwa na sijui, lakini ngoja kesho tukaone.
Sawa. Tuangalie mchezo mwingine kati ya Geita Gold wenyewe wakiumana na Kagera Sugar. Geita Gold iko nafasi ya 13 na Kagera Sugar nafasi ya 16. Geita Gold ya msimu uliopita na msimu huu Unaionaje Michael kwa ufupi sana?
Haijabadilika sana, ndio ile ile. Hata wanavyocheza ni vile vile. Sema tu inawezekana watu wakawa na hukumu Geita kwa sababu imefungwa kwenye mechi moja, imesare kwenye mechi moja. Lakini tukumbuke pia wamefungwa na Simba, wamedraw na Azam.
Wewe na Azam.
Hilo ni jambo ambalo tunatakiwa kulikumbuka kwamba hajacheza tu na zile timu kwamba unasema hizi walikuwa wanaweza kushindana nazo na wameenda kupoteza.
Ratiba yao ngumu.
Kwa hiyo Geita mimi kwangu siwezi nikawachukulia kama ni timu poa, kwa sababu ukiangalia aina hata wachezaji ambao wanao Geita Gold unasema hawa wanaweza kaonesha ushindani kwenye mechi za ligi kuu. Staili yao kucheza pia ndani ya uwanja haijabadilika kutoka ile ambayo alikuwa nayo msimu uliopita. Bado anaamini kwamba sisi tunaweza tukaingia wenyewe na 4-4-2 flat na tukapata matokeo, tumsamishe Dani, tumsamishe Mpole pale juu, Kagoma na yule nani Nation, kateni umeme hapo katikati, ndio timu yao ambavyo inacheza.
Nation.
Inacheza vile vile. Sema mimi nafikiri amekutana tu na challenge ambazo zilikuwa zimewazidi kuliko kile ambacho alikuwa anakitegemea.
Mechi zao mbili za kwanza sio mchezo, Simba na Azam.
Sawa, Abdul Mkenge, wewe unafikiri kwamba Kagera kwa namna ambavyo wameanza na wenyewe pia wameshafungwa na Simba kama ambavyo
Nao wamekutana, yani
Ni vivyo hivyo.
na
walichokipitia Geita ndicho wamekipitia Kagera Sugar.
kwa hiyo tunampa nani nafasi kubwa sana ya ushindi katika mchezo huu?
Mimi nadhani kwa sababu mchezo na kwanza tutegemee mchezo kuwa wazi zaidi. Unajua mnapocheza na Simba na mnapocheza na Azam
Kuna aina fulani ya discipline mnapaswa kuwa nayo.
ya tena hali ya juu, lakini kwanza bwana mimi nakuweza bwana. Mimi tunaweza. Kwa hiyo tutegemee mchezo ambao wa kufunguka kwa timu zote mbili, lakini kwa maana mshindi ni nani? Hapana. Mechi inaweza ikaenda hata sare.
Charles, wewe maoni yako yakoje ikiwa kama Kagera alipoteza 2-0 dhidi ya Simba, akapoteza 2-1 na Azam, amesha concede magoli 4, ana goli lake moja, maanake wastani wake wa magoli ni negative 3 ama hasi 3. Wakati huo Geita alipoteza kwa 3-0, akasuluhu na Azam naye kwa 1-1. Kwa hiyo na yeye ukitazama wastani wake naye ana hasi 2, ana hasi 3. Wewe unatazamaje huu mchezo
Unajua Geita, mimi niwe mkweli, sijui nini kitatokea mbele, lakini naona kama Geita kuna kitu kimeshuka kwenye timu yao.
ukilinganisha ile ya msimu uliopita na hii?
Yani ukilinganisha ile ya msimu uliopita. Eneo la kwanza ambalo Geita of course walikuwa na uimara kwanza kwenye safu yao ya ulinzi, ambao katika safu yao ya ulinzi kwanza wameondokewa na magolikipa wawili ambao walikuwa chaguo la kwanza na la pili. Chaguo la kwanza ameenda Dodoma Jiji, chaguo la pili ameenda Singida Big Star, Abakari Komeni.
Singida Big Stars.
Ukija katika hiyo hiyo katika mstari wa ulinzi wao anaondoka mchezaji kiongozi Juma Nyoso. Kwa hiyo wana kitu kimepungua, lakini kauli ya George Mpole mwanzoni mwa ligi anasema anakamiwa. Yaani kauli ambayo imenishtua. Yaani maana yake kama ameanza kuhofia mapema, na ukiangalia George Mpole alikuwa ndo mchezaji kiongozi katika Geita Gold msimu uliopita. Zaidi ya robo ya mabao yote amefunga. Kwa hiyo naona kuna kitu kimepungua, ingawa mchezo wa kesho mimi nirudi kwa wenzangu. Ni mchezo ambao unakutanisha timu ambazo zote zina kila mmoja anamudu mwenzie. Kwa hiyo kuna uwezekano naona kama kuna dalili za sare.
Mechi Nyankumbu au wapi?
Pia Mkiruma.
CCM Kirumba ni neutral ground kwa Geita, ni neutral ground na kwa Kagera.
Of course kwa wote, hata kwa Kagera.
Wote anaweza kupata kitu.
Haya bwana, hiyo ni dakika 90 na tumeitamatisha hivyo. Nilikuwa niko naye hapa Charles Abel ambaye haamini kama wasaa umetuishia. Nilikuwa niko naye pia Abdullah Mkeyenge sambamba naye Michael Hyera. Tumetazamia mengi kiasi. Simba lilikuwa ni jambo kubwa zaidi, Taifa Stars ndio jambo ambalo lilikuwa limetuchukulia akili yote, lakini pia COSAFA kule Afrika Kusini, Twiga Stars ikiendelea kutuwakilisha, bila kusahau NBC Premier League. Kesho ni Dar es Salaam Derby. Dar es Salaam Young Africans watakuwa wenyeji wa Azam FC kwa kifurushi cha shilingi 23,000 pekee. Utaweza kuona mtanange huo kuanzia katika build up yake mpaka pale utakapotamatika. Mchezo utaanza kupigwa kuanzia majira ya saa 1 za jioni katika dimba la Benjamin Mkapa. Jina langu ni Moses Mohamed, tukutane tena Jumatatu ijayo.